Amen.
Tutakuwa na ibada hapa.
Amen.
Ibada yetu ya Jumapili itakuwa ni ibada ya meza ya Bwana.
Amen.
Meza hiyo itakuwa ni ya mwili na damu ya Kristo.
Yes. Amen.
Lakini ibada yetu itakuwa ni maalum kwa ajili ya kufuta waraka wa shetani kwenye maisha yako na kuandika waraka mpya.
Yes. Amen. Amen.
Kwa hiyo kila mtu atakuja na pepa iliyo ambayo itaandikwa hapa,
Amina.
ambayo inaenda kufutwa kwa maelekezo ambayo tutayatoa hapa katika ibada.
Amen.
Hebu sema amina ya radi.
Amen.
Ongeza tena amina ya radi.
Amen.
Kuna watu wamekuandikia mabaya, lakini tunataka tuyakanseli yale mabaya na kuyaandika yale Mungu aliyoyakusudia kwenye maisha yetu.
Yes. Ndio. Yote. Amen.
Kila mwaka inapofika mwezi wa 12 utakuwa unapata matokeo yasiyokuwa ya kawaida.
Ndio. Amen.
Waraka wa mauaji ulioandikwa juu ya Wayahudi ulitenguliwa na waraka mpya baada ya Esta na Mordekai kuingia katika nyumba ya mfalme Ahasuero kinyume cha utaratibu.
Yes. Ndio. Amen. Yes.
Baada ya kufanya maombi ya siku tatu, akapewa mamlaka ya kuandika waraka mwingine wa kwenda kukandamiza waraka wa amani uliokuwa umetolewa kwa ajili ya kuwaua Wayahudi wote.
Amina. Amen. Amen. Amina. Yes.
Na wewe lazima uandike waraka
Lazima.
mpya Jumapili kuhakikisha vile vifo vya kila mwaka kwenye familia ule umaskini ambao kila mtu kwenye familia na kwenye ukoo anafika mwezi wa 12, akaunti haisomi, ndoa hakuna, hakuna sherehe yoyote katika familia, hakuna mnachofurahia kwa mwaka mzima.
Ndio. Amen. Vyote. Ndio. Ndio. Hakuna. Hakuna. Ndio.
Mwaka huu utakuwa ndio mwisho.
Bye bye.
Tunataka tunapofika mwezi wa 12, kama ni Krismasi, tunafurahia mambo Mungu aliyotufanikisha kuyafanya kwa mwaka mzima.
Ndio. Ehe. Amen.
Na kati ya mambo ya kuyafurahia ni pamoja na wale waliokuwa wanataka kukuua wewe au kufanya mauaji kila mwaka kwenye familia, kifo kile kile kinawageukia wao.
Amen. Wote. Ndio. Kile kile Ay, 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 ay. Yes.
Yaani mambo yote ya bandia waliokupangia ambayo sio Mungu aliyoyakusudia yanaenda kubadilishwa Jumapili.
Yote Ndio. Ndio.
Takuwa na ibada inaitwa ibada ya nyaraka.
Amen.
Wao wamepewa nyaraka kuzimu zinazoeleza maisha yetu kinyume na hatima zetu kinyume.
Ndio. Kinyume.
Sisi tuna apply. Sema amina ya radi.
Yes.
Sema amina ya radi.
Amina. Amen.
Sema amina ya radi. Tuna apply waraka mwingine mpya.
Amina. Hey. Amen.
Hatutaishi kama wanavyotaka maadui,
Amina.
wala hatima yetu haitakuwa mikononi mwa watu.
Hapana.
Tutaishi kwa viwango vya juu tulivyowekewa na Mungu wetu aliye juu.
Amen. Amen.
Sema amina ya radi na Yesu akubariki.
Amen.
Kwa sababu hiyo, kuanzia kesho tutakuwa kwenye maombi ya kufunga
Yes. Amen. Yes.
kwa ajili ya nyaraka.
Amen.
Haiwezekani miaka inaisha tu hauolewi.
Haiwezekani.
Haiwezekani miaka inaenda tu uzai.
Haiwezekani.
Haiwezekani miaka inaenda utoboi.
Haiwezekani.
Hayo mabilioni ya pesa ni kina nani wameandikiwa wawe nayo?
Wakina nani?
Wewe kwa nini yanakupita pembeni?
Kwa nini?
Kwa nini yanakupita juu? Lazima tukurudishe kwenye kitabu, tukurudishe kwenye orodha, tukurudishe kwenye mstari, tukurudishe kwenye njia.
Lazima. Ndio. Waraka. Ndio.
Na Jumapili hiyo tutafungua milango 12 na njia 12.
Amen.
Uko tayari ama uko tayari?
Nipo tayari.
Kama ni mchawi, utayari unakuwa hauna, ni wa kupigwa na kusambaratishwa.
Amina.